Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Ya Rabbi, tunakuomba tumenyanyua mikono yetu katika kumi la maghfira. Tunakuomba msamaha kwa baraka ya surati Al-Ikhlas. Tusamehe madhambi yetu makubwa na madogo. Kwa utukufu wa surati Al-Ikhlas tunakuomba Mwenyezi Mungu warehemu wazee wetu, wazazi wetu, ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, jalia makaburi yao kuwa ni rawda min riyadil janna. Na sisi Mwenyezi Mungu tunakuomba tulio hai, Mwenyezi Mungu siku tunakufa tujalie shahada, tukufe tumetamka la ilaha illa Allah. Jalia makaburi yetu isiwe ni sehemu ya adhabu, iwe ni sehemu ya rahma. Tunakuomba Mwenyezi Mungu atukufu wa surati Al-Ikhlas tukufu, Mwenyezi Mungu tujalie afya njema katika viwiliwili vyetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu tengeneza biashara zetu, tuondolee umaskini, tuondolee ufukara, tuondolee shida za maisha na misukosuko mingi na mikubwa, ya Rabbi tuondolee. Tunakuomba Mwenyezi Mungu utukinge dhidi ya maadui zetu kwa baraka ya ukuta wa surati Al-Ikhlas. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi walhamdulillahi rabbil alamin. Tena dua na mvua inanyesha. Makbul inshallah, amin ya Rabb. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa maulana Muhammadan Rasulullah khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Wa ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil akhirin, wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad fil mala'i al-a'la ila yawmiddin. Ndugu zangu, tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe ufahamu kwa baraka ya somo la leo. Somo la leo ni aya zetu zile zile, mathaluhum ndio msingi wa darasa. Yaani kwa tulipo tumetoka huku. Mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Bado tunacheza na aya zinazozungumzia wanafiki na habari zao ndio tunazimalizia na tunapata faida katika masala ya aya hizi za wanafiki, kwani ndani yake ni Imetupeleka kufahamu nini maana ya sura. Sura tumeambiwa ni ukuta. Ukisikia sura fulani utasikiaje ukuta wa sura hiyo? Yaani wewe ukisoma umejiwekea nini? Ukuta. Tukajiuliza, ikiwa Qur'ani ni ukuta, mbona tunaumia? Sawa. Sasa inatakiwa tusiumie kwa sababu kuna nini? Kuna ukuta. Sasa ukiumia utakuwa hujaijua Qur'ani. Sawa. Na jana tukawa tumejaribu kuielezea Al-Qur'ani Karim matumizi yake, nyakati zake, si tulielewa? Leo nitawaulizeni swali ili twende mbele, ili nione tunaelewa au hatuelewi. Nyakati ngapi za kusoma Qur'ani jana tulisoma? Ziko ngapi? Narudia tena, nyakati ngapi zimeteuliwa za kusoma Qur'ani? Sawa. Na Mwenyezi Mungu anapenda witri, sawa? Au sio hivyo? Nyakati ngapi? Sasa tutaeni shikeni hiyo tatu. Hiyo hiyo. Yaani kama kuishika hiyo darasa limekuacha. Leo tunaondoka na tatu ndani ya Qur'an. Ukiishika hiyo tatu vizuri, utautumia vizuri ukuta. Utautumia vizuri nini? Ukuta. Semeni inshallah. Na somo la jana tulianza katika zile aya katika sura Dhariyat, yani ilitupeleka kule. Sawa? Innal muttaqina fi jannati, innal muttaqina fi jannati wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalila min al-layli ma yahjauna. Tutaingiziwa kitu wa min ashari hum yastaghfirun. Alafu ikamalizia wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum. Yani baada ya sala istighfar ile muda wa ashari, alafu ikamalizia kutoa, sawa? Lakini hapa kwenye kutoa hawajatuambia tunatoa vipi, sawa? Hapo ndio kwenye siri ya Qur'ani tutaisoma leo. Tusemeni inshallah. Tutoke sasa huko tunakotoka. Mathaluhum, mfano wa hao wanafiki wamepigiwa mfano wa Nabii Muhammad jinsi alivyowaendea watu wa Makka. Kama khalilladhi, tukasema alladhi hapa ni Muhammad. Stawqad nara, yeye alikoka nini? Moto. Tukasema moto ni nini? Ni Qur'ani. Na moto, Qur'ani ngumu kidogo. Moto ule ulipokokwa, falamma adaat, ulipokokwa ulifanyaje? Ulitoa nini? Mwangaza. Lakini mwangaza uliitwa kwa jina gani? Adwa'u, adaa au kuitwa nuru. Sawa? Kwa sababu umeitwa adwa'u kwa sababu ni moto, ni mwanga au ni mwangaza uliotokana na moto. Hii tuko pamoja? Mwangaza wowote unaotokana na moto hauitwi nuru, unaitwa nini? Adwa'u. Ndio maana Mtume ametuambia tushike udhu. Ukishika udhu, udhu una asili ya moto, ndio unaambiwa al-udhu. Udhu kwa maana kwamba ukiwa na udhu unaunguza uchawi. Ndio siri ya kushika udhu. Mtume anasema ukishika udhu umefanyaje? Umejikinga. Ndio yauma tabayadu, yauma tabayadu ujuhu, yauma tabayadu ujuhu, nyuso zao zimekuwa nyeupe kwa sababu walikuwa wanashika nini? Udhu. Lakini nyuso zao nyeupe kwa sababu walishika nini? Qur'ani. Stauqadnara falamma adaa. Kwa watu watang'arishwa siku ya Kiyama kutokana na nini? Na nuru ya udhu na nuru ya nini? Ndio maana hata katika sala zetu ni Qur'ani tupu. Kwa sababu tunatarajia nini? Adwa'u, mwangaza.
Sijui mmenielewa? Tutaenda vizuri tuelewane. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulifuatilia kusoma surati Yunus aya ya 5, Mwenyezi Mungu hapa alifafanua hii aya iliyoko hapa, mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara falamma adaa. Kwa nini Mungu atumie adwaa? Amesema katika zile sifa za mwezi na jua, amesema huwa alladhi ja'ala shamsa dhiyaa. Mwenyezi Mungu amejalia jua ni nini? Dhiyaa, litoe nini? Mwangaza. Imetumika nini? Dhiyaa, sawa, kwa sababu jua ni moto. Jua ni nini? Tizama Mungu alipomalizia akasema wal qamara nura, kwa sababu mwezi sio moto, amesema mwezi unatoa nini? Sijui mnanielewa. Aya ya 5 surati Yunus. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nuru ya Qur'ani, atupe adwau ya Qur'ani. Qur'ani inatoa kitu kinachoitwa nini? Rudieni tena, Qur'ani inatoa kitu kinaitwa nini? Adwau. Yaani Qur'ani imelinganishwa na jua. Kwa hiyo ndio maana mashetani wanaiogopa nini? Kwa sababu ni moto. Lakini mbona wanatuvamia? Hawaungui? Hujajua. Sasa sikiliza vizuri somo hili. Ndio tuko hapo kwenye Bakara. Lakini nikasema leo tunamaliza hili somo inshallah, ili tuendelee kule ya ayuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, kule ndio kwenye kazi. Al-Habib Sheikh Muhammad aliniuliza jana swali akasema, Sheikh,